Zamani sio sanda tu, nimeona watu mimi akachagua kwenye ardhi yake mwenyewe akasema nikifa nizikeni hapa. Kwa hiyo na ardhi ya kuzikiwa sio kusumbuka, ni ardhi yake mwenyewe, ni mali yake, nizikeni hapa na sanda yangu itakuwa hivi. Na mwingine nimemuona kwa macho ametayarisha na ubao, ananunua ubao kaweka ndani na sanda iko ndani, akifa basi sisi maandalizi tunaendelea, tukashajizika mwenyewe. Mnanifahamu hivyo? Mambo ya kisasa yana vitu vingi. Wengine nao bwana, kwenye kile kidaftari pale na kalamu kuna maaribu ukhra. Lugha hiyo unanielewa? Kuna kuwa na maaribu ukhra, kwa sababu kuna mshikaji mbebaji wa ile karatasi, mchangishaji michango, anaandika andika na majina anabeba. Sasa Mungu atustiri kidogo, unaweza kuwa kuna na malengo ya ziada kidogo pale. Hivyo nilichotaka kieleweke hapa, haki namba moja inayoambatana na mali ya mtu akifa, haki ya kwanza ni gharama za mazishi. Mtu anazikwa na mali yake mwenyewe. Mnanifahamu hapa? Jambo la pili, qadha'u duyunul mustaqirrati fi dhimma, ni kulipa madeni yaliyoganda kwenye shingo ya aliyekufa. Kwa lugha ya kuelewana, ikiwa mtu kafa na madeni, mkitoa gharama za mazishi yake, cha pili kabla ya kwenda kwenye meza ya mirathi ni kuhakikisha mnalipa madeni yanayodaiwa. Na madeni kuna aina mbili. Kuna madeni yanayoambatana na haki za Mwenyezi Mungu, pengine alikufa anadaiwa zaka, ilikuwa kashapaswa kulipa zaka, anayemdai zaka ni Mungu. Kuna masuala ya hija wa hakadha, ziko haki za Mwenyezi Mungu, na kuna madeni kati yake na binadamu wenziwe. Madeni yote yalipwe, hata kama madeni yatamaliza mali yote ishe, wacha ishe, lakini madeni ya watu yalipwe. Msipolipa madeni yake mmemdhulumu sana, kwa sababu kule yeye sasa atakwenda kuadhibiwa kwa hayo madeni mpaka siku ya Kiyama. Nafsul mayyiti tadhallu mahbusa muallaqatan la yufakku anhu aladhabu hatta yuqda anhu dainu. Mtu akizikwa mule kaburini anafungwa minyororo, ananing'inizwa, haachi kuadhibiwa mpaka siku madeni yanodaiwa yatakapolipwa. Tahadhari ni madeni. Mtume sallallahu alayhi wasallam alifika mahala akawa anakataa kuwasalia walokufa na madeni. Akifa mtu, Mtume anauliza, aala sahibikum dainun, jamaa yenu kafa anadaiwa? Mkisema naam, ndio salli alayhi antum, msalieni nyinyi. Mtume hamsalii mpaka apatikane mtu kudhamini ile deni, ndio Mtume anatangulia kumsalia. Sisi tuna madeni mangapi? Na kuna watoto na familia ukifa hawajali kulipa madeni, wanakimbilia kwenye mirathi kugawana. Unifahamu hivyo? Jilipie mwenyewe madeni yako. Kwa hiyo jambo la pili, qadha'u duyun au ada'u duyun mustakirrati fi dhimma, ni kulipa madeni yanayodaiwa yule marehemu. Hili ni jambo la pili kabla ya mirathi. Haki ya tatu inaitwa infadhul wasaya au infadhu wasayahu, ni kutekeleza wasia. Ikiwa huyu mwenye kufa aliweka wasia, unajua wasia? Aliweka wasia, ule usia utekelezwe mara moja kabla ya kufika kwenye meza ya mirathi. Bora tu usia uwe umezingatia sharia, uwe ni usia uliozingatia sharia. Na wasia uliozingatiwa sharia ni wasia wa aina mbili. Aina ya kwanza ya mambo yanozingatiwa iwe hawa waliohusiwa, hawa ambao mali za usia watapewa wao, wawe hawamo kwenye orodha ya warithi. Asiseme mtu mimi nikifa nyumba yangu ya Buguruni atamiliki mke wangu nikifa, si usia huo? Mimi nikifa gari yangu atarithi mwanangu, atapewa mwanangu fulani, si ndio wasia huo? Wasia huu batili, batili, hauruhusiwi. Anayepewa usia ni mtu hayumo kwenye orodha ya warithi. Mnanielewa hivyo? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume kasema, inna Allaha kad a'ta kulla dhi haqqin haqqahu ala la wasiyata liwarithin. Mwenyezi Mungu ameshampa kila mwenye haki haki yake, hakuna kutoa usia kwa mrithi. Mrithi hapewi wasia. Nanielewa?
Ukihusia mali zako, mali yangu fulani nikifa apewe fulani, ni mamako. Nikifa mali yangu fulani apewe fulani, ni mke wako. Nikifa mali fulani apewe fulani, ni mwanao. Ukisha kufa hawa hawapewi hata moja, kwa sababu usia huu ni batili. Mmenifahamu? La kwanza katika wasia. Jambo la pili, an la tazida qimatul wasiyati ala thuluth, kiwango cha ule usia kisipite theluthi moja. Mnanielewa ninavyosema? Huyu anayetoa usia wa mali yake awe ameifanyia mali yake evaluation, ameithamini, sio? Anajua mpaka sasa mali yangu yote hapa duniani ni milioni 5 kwa mfano, au milioni 3. Ikiwa mali ulionayo ni milioni 3 na unataka kuhusia, una nafasi kuhusia kwenye milioni 1 ya 3 tu ya mali yako ndio itaingia kwenye wasia. Hapa mnanielewa? Isizidi theluthi moja mali ya wasia. Sharia inasema fa in zadat qimatul wasiyati ala thuluthi fahiya mawqufatun ala ijazati alwaratha. Ikiwa mali ya usia itazidi theluthi moja, ukifa ule usia utazuiliwa, maukufa, utaziwiwa kusubiri ridhaa na ruhusa na baraka ya warithi. Hawa warithi hii mali ndo yao, na kama umehusia mali mpaka zaidi ya theluthi mbili, waamuzi watakuwa ni warithi. Uhusia waupitishe au wagome. Na mimi nadhani mara nyingi watakataa wale warithi, yani ile mali yao wataka kurithi, wewe umehusia mpaka zaidi. Dunia ndo hii, niambie ninyi watafanyaje? Watakuwa wacha Mungu sana. Sasa basi pitisheni tu bwana, wanatakwa wale wanatamani hata hiyo moja ya tatu pia waichukue huku. Wewe umeizidisha, watakuachia vipi? Jambo la tatu la haki, katika haki zinaambatana na mali ya marehemu, infadhul wasaya almu'tabara shar'an, ni kupitisha wasia unaozingatiwa kisheria. Tukishatoa gharama za mazishi, tukishatoa madeni yanodaiwa marehemu yote, na tukishapitisha wasia wa marehemu vizuri, kile kilichobaki ndo kinaitwa tarika, ndiyo mirathi. Kilichobaki ndiyo twendeni mezani tukagawane. Na mezani wasije watu wote, waje watu maalumu nitakaowataja hapa. Kuna watu nitawataja hapa ndio waje, wasije wote, waje watu kwa sharti maalumu nitazitaja hapa, waje watu kwa nguzo maalumu nitazitaja hapa. Sio kuja tu kwenye meza ya mirathi unasema alikuwa mjomba wangu mimi, sawa, lakini sasa hapa usije, hapa kuna watu maalum. Na nielewa hivyo. Allah kasema min ba'di wasiya yuswa biha au daini, hapo nyuma kifanyike baada ya kutoa wasia aliyouhusia marehemu pamoja na kulipa deni. Tumefahamu hapa? Niendelee mbele. Mola anasema subhanahu wa ta'ala, abaukum wa abnaukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a, wazee wenu na watoto wenu nyinyi hamumjui ni nani aliye karibu zaidi nanyi kwa manufaa. Humjui atakaye kunufaisha zaidi ni nani baada ya kufa baba yako au mwanao, nani atakunufaisha zaidi ya mwingine? Hamjui, au sio? Abaukum, wazee wenu, wa abnaukum, na watoto wenu, la tadruna, hamjui, ayuhum, ni yupi kati yao, aqrabu lakum, yupo karibu zaidi nanyi, naf'an, kwa manufaa. Inna Allaha kana aliman hakima, Hakika Mwenyezi Mungu hajaacha kuwa mjuzi mpaka hivi ninavyoongea hapa. Kana aliman hakima lam yazal kadhalika, hajaacha Mungu kuwa mjuzi wala hajaacha Mungu kuwa na hikma. Anaweka kila jambo linapotakiwa kuwekwa. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Mara nyingi kana zikitaalaki na hukuki za Mwenyezi Mungu inakuwa lidawami walistimrari. Kana inakuwa lidawam walistimrari, haiwi lilinqitaa. Ukisema kana Allahu alima kwa inqita'u, utasema alikuwa Mwenyezi Mungu mjuzi. Alikuwa, hii ni past tense, sio? Alikuwa Mungu alikuwa mjuzi. Ukisema alikuwa mjuzi Mungu, saa hizi alikuwa, si wakati uliopita alikuwa mjuzi huko zamani. Kaifa alan, saa hivi je, amekuwaje jahili? La, kana Allahu aliman, hajaacha kuwa Mwenyezi Mungu mjuzi hadi muda huu wa ila al-abad. Hakiman, na hajaacha kuwa mwenye hikma. Bado Mola anaweka kila kitu mahala pake. Unanifahamu baba? Naam. Baada ya kurithisha watoto na wazazi, tunaingia kuwarithisha wanandoa kadiri Mungu alivyopanga hapa. Anasema subhanahu wa ta'ala, walakum nisfu ma taraka azwajukum, mtapata nyinyi wanamume nusu ya walichokiacha wake zenu. Walakum nisfu, wanamume mtapewa, mtapata ni chenu nusu ma taraka azwajukum, nusu ya walichokiacha wake zenu. Lakini utarithi mali ya mkeo nusu nzima kwa sharti, in lam yakun lahunna walad, ikiwa wale wake zenu hawana mtoto. Mkeo hana mtoto kabisa na amekufa, haki alokupa Mwenyezi Mungu kwa huyu mkeo alokufa ni kuchukua nusu ya mali yake, ni mirathi yako hiyo. Walakum nisfu ma taraka azwajukum, mtapata nusu ya walichokiacha wake zenu. In lam yakun lahunna walad, ikiwa wale wake zenu hawana mtoto. Mtoto wa nani? Mkeo utarithi nusu ya mali yake kama hana mtoto. Mtoto wa nani? Huyu mtoto sawasawa kama umezaa naye wewe au kazaa na mtu mwingine huko, maadamu kafa ana mtoto, awe wako au wa mwanamume mwingine, wewe hutorithi tena nusu. Mpango wa kurithi nusu umeishia hapo. Kauvunja huyu mtoto, huyu mtoto huyu ndo kakuharibia. Ulikuwa upate nusu ya mali ya mkeo, kwa kuwepo mtoto hupati nusu, sio? Hupati nusu, utapata kiwango kingine, robo, nabaki robo, nusu basi. In lam yakun lahunna walad, fa in kana lahunna walad, ikiwa wale wake zenu wanaye mtoto, falakum rubu mimma tarakna, mtapata robo ya kile walichokiacha wake zenu. Wasomaji tunaelewana eh? Kafa mke hana mtoto, wewe unarithi kiasi gani? Unarithi nusu ya mali ya mkeo. Kafa mke ana mtoto, ukisikia ana mtoto basi wacha idadi, huyo mtoto awe mmoja, wawe 100, madhali ni watoto wamezaliwa na mkeo, wewe unabidi upewe ngapi? Utapewa robo. Sasa hao ni wanamume kuwarithi wake zao, ama nusu au robo. Sharti hapa ni mtoto, sio? Kama mtoto yupo ni kurithi robo ya mali ya mke, kama mtoto hakuna ni kupata nusu ya mali ya mkeo. Je, na hawa wanawake wakifa waume zao watarithi vipi? Mola anasema walahunna rubu mimma taraktum, na watapata wanawake robo ya mali mlioiwacha nyinyi wanamume. Ukifa we mume, mkeo ana haki ya kurithi robo ya mali yako.
Atarithi robo, lakini kwa sharti in lam yakun lakum waladun, ikiwa kama na nyinyi hamna mtoto. Ukifa, akifa mkeo, umekufa, amekufa mkeo na hana mtoto, si unarithi nusu ya mali yake? Akiwa ana mtoto, si unarithi robo ya mali yake? Sawa. Sasa umekufa wewe, mkeo si anakurithi? Mkeo atakurithi robo nzima ya mali yako ikiwa kama huna mtoto. Thumunu mimma taraktum, yule mke atapata thumni katika mali ambayo ameiwacha mmewe. Mnanielewa? Kwa hiyo urithi wa mke ni namna mbili. Mke ana namna mbili za kurithi, ana namna mbili za kurithi mke. Namna ya kwanza ni pale ambapo wewe mume umefariki huna mtoto, na namna ya pili ni pale ambapo mume umefariki unaye mtoto. Ni tofauti. Ukifariki mume na mtoto yupo wa kwako, mke anarithi thumnu. Nanielewa? Thumnu. Na thumnu mwijue ni 1 ya 8 ya mali. Ni kugawa ile mali ya we ulokufa ndio mume, sio? Ehe, inagaiwa mali yako mafungu 8 yaliyo sawa. Inachanganywa mali yote, inagawanywa mafungu 8 yaliyo sawa. Kila fungu moja hapo linaitwaje? Thumunu. Basi hiyo thumni ndio anapewa mkeo. Na hapa kuna nukta ya kufahamu. Atapewa mkeo thumunu, ndio urithi wake. Huyo mke sawa sawa, akiwa mmoja, wakiwa wawili, wakiwa watatu, wakiwa wanne, wote watagawana thumunu. Haichukulii thumunu akapewa huyu thumuni moja akala thumunu hii 1 ya 8 moja tu ndio urithi wa mke mmoja na zaidi ya mmoja. Mmefahamu hapo?
Hapa kuna swali.
Bismillah.
Hii kumi amerithi huyu mwanamke, ikitokea labda aliwa share pamoja, mke tumbua, mume barabarani, katika utafutaji wao walikuwa wameshirikiana. Je, huyu mume kafa, mke atarithi ile kumi?
Ndio. Bwana ameuliza swali, mali iliyopo hapa ndani ambapo mume kafa ni mali imechumwa kwa mashirikiano. Mke alikuwa mtafutaji anachuma, na mume naye anafanya kazi akachuma, na mali yao wanaikutanisha pamoja wakafanya maendeleo, sio? Bahati nzuri muulizaji amekuwa specific, ametaja kabisa ushirika wa yule mke. Alikuwa anachoma vitumbua nyumbani, sawa? Kataja hivyo. Lakini si vitumbua tuweza kafanya chochote cha maendeleo. Wengine wameajiriwa pia, au sio? Anachukua mshahara kazini kwake, na wewe una biashara zako, mwisho wa mwezi mnaweka mezani, mwisho wa mwezi huu tumepata hiki, mke wangu, tufanyeje? Tukanunue kiwanja, sio? Tufanyeje? Tununue shamba. Tufanyeje? Tununue gari. Hapa ndiyo hakika kwamba mke na mume wamechuma pamoja. Je, akifa mume huyu mke anabaki atapewa ile thumni yake? Jawabu ndiyo. Thumuni tu ndo inaitwa urithi. Hapa kuna vitu viwili vimechanganyika kwa kimoja. Kuna kurithi na kuna ushirika. Hapa kuna shirika, kuna partnership, sio? Hapa kuna partnership, kuna ushirika na kuna mirathi. Madhali mali walishirikiana kuitafuta kwa sura tunazozieleza hapa, sio? Akifa mume lazima itolewe mali ile inayomhusu mke kwanza, kabla ya kugawa mirathi. Waje wataalamu wanaojua hisabu wasikilize lile shauri. Aseme mke, mimi nilikuwa nafanya kazi nalipwa mshahara, nachanganya na mume wangu tukajenga hii nyumba au tukanunua haya magari. Aulizwe yule mke, ehe, ulikuwa mshahara wako ukishakuja, unachokiingiza kwenye ushirika wako na mumeo ni kitu gani, kiasi gani? Mimi kila mwezi nilikuwa nampa mume wangu kwenye mshahara wangu 500,000 kwa mfano, 500,000. Haya, umefanya kazi muda gani mama? Mimi nimeajiriwa kwa miaka 25 kwa mfano. Ina maana Kuna 500,000 mara miaka 25. Hicho kiasi lazima kitolewe, apewe mwenyewe kwanza kabla ya kugawa mirathi. Akishapewa anaweka pembeni, kisha anarudi hapa mezani kuchukua urithi wake wa thumni. Kule kupewa chake bado hakujamnyang'anya ile thumni yake. Thumni yake ni haki yake alopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tumeelewana? Kitu cha msingi hapa ni kufahamu namna ya huu ushirika wa kuchuma pamoja. Siku hizi kuna lugha zingine wala hazina baraka ya sheria. Siku hizi unaambiwa bwana, mali hii wamechuma mme na mke kwa pamoja. Lakini wamechumaje? Mume alikuwa anafanya kazi, anafanya biashara, mama alikuwa mama wa nyumbani, sio? Kwa kule kuwa mama wa nyumbani, anapika mchuzi, akakanga na samaki wa kula jioni tasi, mfahamu, akafagia na chumba. Na yeye kwa shughuli hizi anaambiwa naye alikuwa ni mshirika kwenye kuchuma mali. Tunaelewana? Hiyo sio lugha ya sheria. Sharia ya Mungu hiyo sio lugha yake. Yule mama kukaa nyumbani akafanya majukumu yake ya nyumbani kama mke, haambiwi yupo kazini anachuma mali. Tunaelewana? Mali anachuma yule mume anakwenda kutafuta. Na msisahau shughuli hizi za nyumbani, kufagia nyumba, kutandika kitanda kiwe kizuri, ukatia na asmini, halafu na kupika mchuzi mzuri wa nazi. Haya si majukumu ya lazima ya mke. Mke halazimikiwi kuunga mchuzi uje ule, njoo upike mwenyewe mchuzi wako, si una mikono. Mke ana kazi maalumu hapa nyumbani, kuna kazi mahususi ya mke. Huoi mke mpishi, huoi mke housekeeper, sio? Unaoa mke kwa kazi maalumu, kwa kazi maalumu, na hiyo kazi itafanyika sana. Haya mambo anafanya mke, na kuna wengine wanawake kwenye mujtama wameamini hizi kazi ni wajibu wao, na wengine wameaminishwa hivyo na waume zao. Shughuli hizi zinafanywa kwa ule mlango unaitwa mawadda wa rahma. Ni aya namba 29, 21 surati Rum. Suratu Rum sura ya 30 namba 21 aya. Mola anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja limadha litaskunu ilaiha. Endelea mbele hapo, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Katika mambo ya kuonyesha ukubwa na uwezo wa Mwenyezi Mungu, katika dalili za uwezo wake Mola ni pale alipokuumbieni wanawake, amekuumbieni wake. Ukiyasikiza vizuri maneno haya ya Allah utanielewa. Dunia hii kwa hakika wameumbiwa wanamume. Wanamume ndio wenye dunia yao, dunia ni yetu sisi. Wanawake wakaumbwa sio kwa dunia, kwa ajili yetu sisi. Jamani, tuelewane, eh? Hii dunia imeumbwa kuumbiwa kina nani? Wanamume. Sasa tulipokuja duniani hapa, kwa huruma ya Mungu akawaumba na wengine. Sasa hao ni kwa ajili yetu sisi. An khalaqa lakum, itumie lakum, itumie lakum. Ameumba wanawake kukuumbieni nyie. Wanawake tumeumbiwa sisi, sisi wenye dunia yetu, sisi wenye dunia yetu. Wanawake kwa sababu gani? Litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwa wale wanawake. Wanawake wameumbwa kuja kututuliza sisi, ndo kazi yao tu, wenye dunia yetu sisi. Na wallahi alazim, Mwenyezi Mungu alimun hakim, tungeachwa peke yetu wanamume watupu, tungetiana mashoka sisi na mapanga, kwa sababu sisi tuna majukumu mengi. Abau njisama, kuna wakati mwanamume kavurugwa kichwa huko, lazima apate mtu wa kutuliza hichi kichwa hiki. Utampata mwanamume anarudi nyumbani, kama nyumbani hamna mwanamke, unaweza ukavua viatu ukatia kwenye friji. Vua maviatu yako yananuka kabisa, na harufu mbaya, unafungua friji unatia mle. Lakini awepo mtu ambaye atajua hivi viatu kwenye friji sio sehemu yake, na utakuta mambo mazuri. Mnanielewa ninavyosema? Wanatuliza wale. Na hiyo nguvu wamepewa kina mama hiyo nguvu. Mwanamke Ana uwezo wa kufanya mambo matano kwa wakati mmoja. We mwanamume ni hili, ukijitahidi mwisho mawili. Mwanamke anafanya mambo mpaka matano at the same time. Mwanamke hapa kambeba mtoto mgongoni, sio? Anambembeleza. Hapa ana mwiko anatengeneza chapati, sio? Hapa pembeni kuna maharage pia anachemka, yote anashughulikia yeye huyo. Alafu kuna mkono mwingine hapa kaweka simu sikioni hivi, huko anaongea na simu hapa, na hapa chapati zinaendelea, maharage yanachemka, mtoto mgongoni anabembelezwa. Mwanamume hawezi hizo kazi. Ataweza wapi? Mwanamume anaweza kuuliza, anaweza mwanamke. Ndio maana akutulize. Na mumuelewe Mola. Hakusema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayhinna, inma qala litaskunu ilaiha, hakusema litaskunu ilaihinna. Maana yake ni hivi, mwanamme hatulii tu kwa kuwa ana mwanamke. Alkalamu huna ala takdiri lidafa. Mwanamke kwa kuwa tu ameolewa, yani kwa sababu tu una mke, hakijapatikana kibali cha wewe kutulia. Mwanamke huyo ana mambo ayatumie ndio wewe utulie. Litaskunu ilaiha ay litaskunu ila maharatiha, mpate utulivu kwa ule ufundi wao. Mwanamke ana ule ufundi ule, ukitumika utatulia tu, hata kama mkali kama simba utatulia, utavua koti we mwenyewe, utaambiwa pachika hapo, na utapachika koti kwenye ukuta. Akitumia madaraka yake utapachika koti we mwenyewe. Subiri kidogo bwana wangu. Lakini asipotoa ile mipango alopewa na Mwenyezi Mungu, utaoa wanawake wanne na bado utabaki. Kuna lugha watoto wanasema utabaki unaitwa, kuna lugha natafuta, waruwaru. Hii waruwaru mmeijua? Hujatulia bado. Na watu hao hapo, kuna mtu anawake wanne lakini hajatulia bado, kwa sababu bado yule mama hajafanya kazi yake vizuri. Allah sio muongo, wallahi. Mwanamke akifanya kazi yake utatulia, utake usitake. Sasa litaskunu ilaiha, utatulia tu. Na mwanamke awe anajua vizuri, mwanamke ajue kazi yake ni hivi. Anatakiwa mwanamke akutulize wewe ukivurugwa, halafu akuvuruge ukitulia. Ajue hizo kazi. Awe anaweza kukutuliza ukivurugwa. Ukirudi umevurugwa, utulie. Ukitulia akuvuruge yeye. Naongea na watu wazima, usiponielewa basi. Awe anaweza kukuvuruga mule ndani kidogo. Akishindwa hayo, utaoa mpaka wanawake wote wa dunia nzima na huwezi kutulia. Sisi ndio wenye dunia yetu, wanawake wameletwa kututuliza sisi. Mnanielewa hivyo? Naam, naam bwana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi mambo mawili sheikh kidogo nisaidie. Kwanza kabisa naomba Mwenyezi Mungu akuweke katika bega la kulia la mtumishi.
Allahumma amina ya Rabbi. Amin.
Langu lililonisibu ni kwamba nimepata bahati, nimepata darasa ambalo mimi nina kikwazo nalo.
Ndio.
Amefariki baba yetu,
Ndio.
wakafariki ikafanyika mirathi.
Ndio.
Kwa bahati tulifanya mambo haya mafuatayo Mungu miaka hiyo ya nyuma.
Ndio. Naam.
Katika kugawiwa zile pesa, kila mtu tuligawiwa kiasi chake, mama na sisi watoto.
Ndio. Ndio.
Baada ya mgao huo wote, kila mmoja kupata fungu lake,
Ndio.
mama mzazi na watoto wa kike
Ndio.
wakachanga pesa wakanunua nyumba.
Ndio. Sawa.
Mimi kama mimi mwanamume sikuchanga ile pesa kununua ile nyumba,
Ndio.
nafikiri umenielewa.
Sana.
Mimi katika hiyo nyumba nahusika, sihusiki?
Huhusiki. Huhusiki. Uhusika wako na hii nyumba ni kupita kuwasalimia, wakipika ugali ukakaa ule, alafu baada ya ugali ushukuru Mungu, waombee dua, uende kwako.
Inshallah nimekuelewa sheikh.
Asante baba. Naam bwana, karibu.
Kuna mtazamaji wetu hapa anafuatilia live kutoka
Alhamdulillah.
anasema Ikiwa baba amefariki, ameacha mke na watoto wawili, mmoja wa kiume na mwingine wa kike, na mama mzazi, mirathi yake itakuwaje?
Ndio. Ndio. Sawa. Bwana huyo aajibiwe kwa kuambiwa warithi hapa ni wote waliotajwa. Mama anarithi, watoto wawili hawa wa kike na wa kiume kila mmoja anarithi, na yule mke pia anarithi. Mgawanyo utakuwa hivi. Kwanza, mirathi hii yote itagawiwa mafungu manane yaliyo sawa, ili wa kwanza atolewe mke. Sheria inasema kwenye mirathi wa kwanza kupewa ni nani? Ni mke, kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, huyu mke alikuwa anaona ile mali inavyochumwa, na kuna wakati alifanywa kama benki, akawa anahifadhi. Tunaelewana hivyo? Lakini zaidi ya hayo, huyu mke kuna msaada alikuwa anautoa kwa huyu mume, hata huyu mume akawa na nguvu ya kutafuta huko. Msaada ndio tuliosema pale, wajaala bainahum mawadda wa rahma. Sasa na la mwisho, huyu mke ni mtu baki, alikuja kwenye hii nyumba kwa kuolewa tu, na ndoa hii imekatishwa na hichi kifo cha mmewe, sio? Kwa hiyo hapa si kwao tena, huyu anaweza akenda kwao muda wowote, eda ikimalizika akaolewa. Kwa haya inabidi wa kwanza kupewa awe mke, anapewa 1/8 ya mali yote ya marehemu. Ile mali baada ya kutoa thumni 1/8 ya ile mali, yale mafungu 7 yaliyobaki yote yanachanganywa. Unanielewa? Ikishachanganywa mali inagawanywa mafungu matatu yaliyo sawa. Kila fungu linaitwa thuluth, 1/3 ya mali. Tumeambiwa hapa fali ummihi thuluth, mama atapewa 1/3 ya mali iliyobaki. Hapa kasharithi mke, kasharithi na mama mzazi. Mali iliyobaki hapa itachanganywa tena. Ikishachanganywa ni mirathi ya hawa watoto wawili, mtu na dada yake. Ugawaji wake itagawanywa mafungu matatu yanayolingana. Mtoto wa kike atapata fungu moja na mtoto wa kiume atapata mafungu mawili. Yusikumullahu fi auladikum lidhakar mithlu hadhil unthayain, na urithi wake utakuwa umekwisha wewe bwana. Naendelea hapa. Kwa hiyo mke akifa mumewe atarithi robo ya mali ikiwa hakuna mtoto, au 1/8 ya mali ikiwa kuna mtoto. Na mume atarithi nusu nzima ya mali ya mumewe, ya mkewe, ikiwa hakuna mtoto. Na kama kuna mtoto kwa huyu mama alokufa, mume atarithi robo ya mali ya mume wake. Tunaelewana hivyo? Ya mke wake. Hayo yanafanywa muda gani? Min ba'di wasiyatin tusuna biha au dainin, ni baada ya kupitisha wasia na deni ambalo lipo. Min ba'di wasia, baada ya kutoa wasia, tusuna biha, ambao usia huo mmeutoa nyinyi wanamume, au dainin, au kulipwa deni. Tuko pamoja? Tunakwenda pamoja? Ghaira mudhari, pasina ya kudhuriwa, yani mgao wa mirathi ufanyike bila kusababisha madhara. Kuwe na nimeruka? Kuna majibu mawili, kuna kuwa nimeruka na kuna kuwa nakwenda sawa sawa.
In kana rajulun yurathu kalala, in kana rajulun yurathu kalala.
Wa in kana rajulun yurithu kalalatan au imra'atan wa lahu akhun au ukhtu falikulli wahidin minhuma sudus. Ndio hivyo sawa sawa. Hapa ni urithi sasa, kunagaiwa urithi wa mtu anaitwa kalala. Kuna mtu unaitwa kalala. Kalala ni mtu ambaye kafa hana mtoto kabisa, hana mtoto hata mmoja, lakini anaweza kuwa ana dada au anaye kaka, sio? Huyu kalala mali yake inarithiwa na nani? Na kwa kuwa hana mtoto kabisa, si unaona kweli kalala kweli? Mola amemwita kalala.
Na ana mali huyu kalala, sasa anarithiwaje? Ndiyo nukta tulofika sasa hivi, na mimi nakoma hapa. Tutakuja kuanza na huyu kalala, kumtaja kalala. Nakoma hapa kwa kalala, na sisi tuko hapa, hapa ndio tunalala kwa kalala. Nina mambo nataka niyarejee kwa darsa ya leo. Ndugu zanguni, ni muhimu mkajua nyote hapa, mirathi au faraidh kwa lugha yake nyingine inaitwa ilmu almirath, ilmu almawarith au ilmu alfaraidh, ni katika elimu tukufu sana ambazo zimepotea. Mnanifahamu hivyo? Na haya aliyatabiri mwanzo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisema taallamu alfaraidha wa allimuha nnas fa innahu rubu ddin wa innahu yunzau. Jifundisheni elimu ya mirathi, kwa sababu hii ni takriban ndiyo robo ya dini. Elimu ya dini robo yake ni elimu ya mirathi. Na akasema Mtume, elimu hii itaondoshwa, itakosekana. Yushaku an yakhtalifa ithnani fil mirathi fayatlubani man yahkumu bainahuma fala yajidani. Mtume anasema panakaribia wakaja kutofautiana watu wawili kuhusiana na mirathi yao, wakazunguka wanamtafuta mtu atakayewasaidia na kamwe hatompata. Haya imeelezwa na Mtume mwenyewe. Ukisikia maneno haya na hali iliyopo sasa, unaonaje? Maana yake nini? Maana yake kila ukiona panatamkwa mambo ya mirathi, sikiliza vizuri, usikilize vizuri mno, urekodi, uandike, ufuatilie. Siku si nyingi kwenye dunia hii watakosekana watu wanaokijua hicho kitu, na hapo kutazaliwa dhulma hazipimiki. Watapewa watu mirathi, mali za watu watapewa wengine, wengine watanyimwa, wakapewa wengine, na dhulma itakuwa kubwa hapo, na hiyo ndo fitna kubwa itakayotokea. Nasisitiza elimu hii, ukiona mahali inazungumzwa tega sikio vizuri sana, wewe ndo utawasaidia watu baadaye huko. Tunaelewana hivyo? Mirathi imethibiti kwa Qur'ani, kwa Sunna na kwa ijma'ul umma. Ilmu almawarithi thabitun bilkitabi wasunnati wa ijma'ul umma, fahuwa ma'lumun min ad-dini bidharura, ni jambo linaeleweka kwenye dini hii kwa hoja, maana chimbuko lake ni kwa Mwenyezi Mungu. Kama mnavyoona hapa, mnasoma hapa, sio? Huyu ni Mungu huyu. Ni jambo limesomeshwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wamekubaliana wanachuoni wa umma huu kwamba kwenye Waislamu kipo kitu kinaitwa mirathi. Atatoka kwenye Uislamu mtu akipinga, akisema jambo la mirathi si jambo la kidini, ni jambo la khiari, kama wanavyoenda watu zama hizi. Watu wanajua wakifiwa kugawa mirathi ni hiari yao, hawagawani kwa sababu ni hiari yao wao. Inafika mahala mpaka baadhi ya warithi wanakufa hawakupewa haki zao, na baadaye kunazuka mzozo sasa, hapajulikani tena apewe nani anyimwe nani, hakadha ila yaumil qiyama. La, ni kitu kakiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisema mwingine ana huruma, kuna mtu ana huruma eh? Bwana sasa tuanze kugawa mirathi, watoto wenyewe bado hawa baadaye watashika wapi sasa? Anahurumia watoto. Ukigawa mirathi watoto wakikua wataenda kaa wapi? Itakuwaje? Jamanini, hakuna mwenye huruma kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola ana huruma, anasema mwenyewe inna Allaha binnasi la raufu rahim. Mungu anawahurumia watu kulikoni wanapojihurumia wenyewe, na ametaka mtu akifa mali yake irithiwe. Mnanielewa? Sasa kuna kitu kinaitwa asbabul irthi. Asbabu al-irthi, sababu za kurithi. Anayekuja kwenye meza ya mirathi lazima awe anazo sababu zinazomleta. Usije tu, uwe nazo sababu ambazo zimefanya na wewe uhudhurie hapa kwenye meza ya mirathi. Tunaelewana hivyo? Aha, sawa. Sababu hizo ni tatu. Sababu ni ngapi za kurithi? Ni tatu. Sababu ya kwanza inaitwa nikahu.
Sababu ya pili inaitwa karaba, na sababu ya tatu inaitwa wilau. Twendeni kidogo kidogo eh? Nataka niseme haya ili kesho tukiendelea nisiyarudie tena. Urithi, kurithi kuna sababu tatu. Lazima ili uje kwenye meza ya mirathi uwe nayo mojawapo kati ya sababu tatu nazitaja. Ukiona hata sababu moja huna, usije kwenye meza ya mirathi kwa sababu huhusiki. Sababu ya kwanza nikahu. Semeni nikahu ni ndoa. Yaani kinachokuleta kwenye meza ya mirathi ni ndoa, uwe ni mume wa aliyekufa au ni mke wa aliyekufa. Ukiulizwa mbona umekuja, useme naam, mimi ni mke, utaambiwa karibu, kwa sababu sababu moja ni ndoa. Unaelewana hivyo? Sababu ya pili karaba, ni damu. Sababu ya pili ni karaba, ni damu. Hapa kwenye karaba hapa wanaletwa kwenye karaba wazazi, sawa? Mzazi anakuja kwenye mirathi kwa sababu ya damu, sio? Anayemrithi ni mwanawe, ni kipande cha nyama yake. Mtoto ni kipande cha nyama ya mzazi. Mnanifahamu hivyo? Kaletwa na karaba, ni damu. Au mtoto anamrithi babake kwa sababu kuna karaba, kuna damu. Hapa wataingia na hawashi. Hawashi ni ndugu. Kaka atamrithi mdogo wake, mdogo wake atamrithi kaka yake, wale ndugu, sio? Maami, watoto wa baba wakubwa na wadogo wataletwa hapa na karaba. Abnaul amami, watoto wa maami, watoto wa baba wadogo na wakubwa wataletwa na karaba. Si mnanielewa hivyo? Kwa lugha ya kuelewana, sababu ya pili ni undugu, ni ule ukaribu ulioletwa na damu, utoke upande wa uzazi na utoto au upande wa wazaliwaji, ndugu. Mmenielewa? Sababu ya tatu inaitwa wilau. Wila ni masala kwa sasa ni kama yamekosekana hapa duniani, ni masuala ya utumwa. Na wakati sababu ya kurithi ni utumwa. Maadha, nyinyi nyote si mnajua zamani kulikuwa na utumwa hapa duniani? Kulikuwa na utumwa, walimiliki watu watumwa, na haikusemwa popote kwenye sheria kwamba kumiliki mtumwa ni dhambi. Haikuwa dhambi, ilikuwa halali watu kuwa na watumwa. Wakati wa Bwana Mtume Muhammad watu wana watumwa wao. Mwenyezi Mungu kwa hikma yake akaweka mipango ya kuuondoa utumwa. Utumwa akauondoa Mungu mwenyewe, sio wazungu, sio wazungu. Sasa ukiwa na mtumwa unaishi, ni mali yako, sababu mtumwa ni mali. Mtumwa ni mali, ni mali yako kama alivyo mbuzi. Siku ukiona huna kitu mfukoni, huna pesa, nyumbani hapa una mbuzi na una matatizo, si unamchukua mmoja kwenda kumuuza Vingunguti, au sio? Na mtumwa ni hivyo. Ukiamka siku mfukoni sio pazuri, una watumwa wako watatu, unachagua mmoja, unampeleka mnadani kama unavyopeleka mbuzi, unakwenda kupatana bei, unamuuza, ananunuliwa. Sio, mnanielewa hivyo? Utumwa ni udhalili wa hali ya juu kweli kweli. Sasa yule mtumwa siku moja unamwachia huru, min al'an anta huru, nimekuacha huru. Anakwenda kuwa mwanadamu mwenye hadhi ya kawaida, yuko huru. Huyu mtumwa siku akifa, amekufa huyu mtumwa huyu, ana watu wake wa kumrithi, aswaba wa dhawil arhami watakuja kumrithi huyo mtumwa ambaye alikuwa mtumwa zamani, sasa yuko huru, ana jamaa zake watamrithi. Tunakwenda pamoja? Huyu mtu aliyekuwa mtumwa zamani ukamwacha we huru, ikithibiti hao warithi wake hakuna hata huyu, wanaostahili kumrithi hakuna hata mmoja. Mrithi wa huyu mtumwa ni wewe uliomwacha huru, wewe uliokuwa bwana wake zamani, we ndio mrithi wa mali yake, kwa sababu nyingi sana. Kubwa ni kwamba wewe ndo ulomfanya akaweza kumiliki. Kwa sharia ya Kiislamu mtumwa hamiliki. Mtumwa akifanya kazi akalipwa, yeye na huo mshahara wake ni mali ya bwana, yeye amiliki kitu.
Sasa kwa kuwa ulimwacha huru akawa anaweza kumiliki, na sasa hana wale warithi wake, maaswaba hana tena dhaul arhami hawapo, mrithi wake ni wewe uliomwacha huru. Mnanielewa? Kwa sababu ya tatu ya kurithi ni hiyo wilau. Anakuja mtu akiulizwa, wewe unakuja hapa kwa sababu gani? Aseme naam, nakuja hapa kwa sababu ya wilau. Huyu bwana alokufa kwa kuwa hana warithi, alikuwa mtumwa wangu mimi, na mimi ndo nilomwacha huru. Tutakwambia naam, karibu, wewe unastahili kuja hapa. Mnanifahamu hivyo? Sababu za kurithi ni ngapi? Ni tatu. Ya kwanza inaitwa nikahu, ni ndoa. Ya pili inaitwa karaba, ni damu. Ya tatu inaitwa wilau, ni masala ya utumwa. Marufuku kuja kwenye meza ya mirathi kama huna sababu moja kati ya hizi. Hii nukta mmeielewa? Karibu,
Shekhe, mimi nilikuwa na swali.
karibu.
Swali langu lilikuwa ni moja, lakini nazaliwa mawili.
Naam,
Katika hawa wanao uwezo kuwatoa katika urithi, nasimamia kwenye wazazi na mtoto, ikatokezea mmojawapo akasababisha kifo cha mwenzie kwa makusudi ili aichukue sehemu ya mali, sheria hapa inazungumzaje?
ndio, ndio, ndio. Inasema hapewi. Kuna kitu nakiendea hapo mbele kinaitwa mawani al-irthi. Kipo kitu kinaitwa mawani'u al-irthi, au lugha yake nyingine awaikul irthi, viziwizi vya kurithi. Kuna kitu kinaitwa viziwizi vya kurithi. Wewe kweli ni mmoja kati ya warithi, lakini pia uwe huna viziwizi vinavyokuzuia kurithi. Nikifika hapo nitataja hicho unachokiuliza. Naendelea. Baada ya kuzipata sababu za kurithi, sasa kuna masharti ya kurithi. Kweli unazo sababu za kuja kwenye mirathi, lakini kuna masharti ya mirathi. Tunaelewana? Nayo ni matatu. Masharti ya mirathi ni mangapi? Matatu. La kwanza, tahakuku mauti almuwarith, sio? Ni kuthibitika kifo cha anayerithiwa. Tahakuku mauti almuwarithi hukman hakikatan am hukma, ni kuthibitika kwamba anayerithiwa amekufa. Ni sharti huyu anayerithiwa mali yake ithibitike kuwa amekufa. Hakuna kumrithi mtu kama yuko hai. Kithibitike kifo chake, amekufa kwa hakika au kafa kwa hukumu. Hapa kwenye hili jambo kuna vifo aina hizi. Kuna kifo cha uhakika na kuna kifo cha hukumu. Kifo cha uhakika nyote mnajua ni mtu kafa, mmeshuhudia, mmekwenda kumzika, nyote mnajua huyu kafa, au sio? Kifo cha hukumu ni mtu almafkudu alfaqidu, yani faqada almar'u la yu'lamu khabaruhu mada alazmani. Kifo cha hukumu ni mtu kutoweka asifahamike aliko kwa muda mrefu sana. Nanielewa? Ametoweka mtu tukawa hatujui aliko. Sasa imepita miezi, imepita miaka, imekwenda mpaka umefika muda sasa patatolewa hukumu ya kifo chake. Tunafahamu hivyo? Ehe. Nani mwenye mamlaka ya kutoa hukumu ya hichi kifo? Ni hakim, ni kadhi, niabatan anil hakimi, ni kiongozi, ni kadhi ndiyo atatangaza aseme kwa huu muda, hadhihi almuddatu la yaishu fiha insanun ghaliba, muda wa namna hii mwanadamu hawezi kuishi muda wote huu. Jamani, kwa mfano alipotoweka alikuwa na miaka 78, katoweka. Mzee wetu hatumuoni aliko, habari zake hatuna, na miaka 78. Tumekaa hajulikani aliko mpaka miaka 30 mbele. 30 na 75 ni ngapi? Mazingira kama haya, kadhi anaruhusiwa kusema kwa leo mimi natangaza kifo cha huyo mtu. Sio wewe, maana wengine familia wanaamua wao, jamani itakuwa kafa huyo, tuseme amekufa. Waroho wale nataka kurithi. La, ni mtu mahususi ndo atatangaza hiyo habari. Akitangaza hivyo yatatokea mambo mawili mara moja.
La kwanza, baada ya tangazo la kadhi au hakim, mke wake ataanza ukaeda kuanzia siku hiyo, kwa kuzingatia sasa kafiwa na mume. Nanielewa? La pili ni kurithiwa mali yake. Mali yake itagawanywa kuanzia hapo. Najua hapa kuna maswali na nangojwa. Je, akitokea ghafla akarudi? Mke alishakaa eda tayari na pengine kuna bwana alishakuja akashabeba ule mzigo tayari. Imekuwaje? Mali mmeshagawana na mwenyewe itakuwa, inajua kichwani kuna hayo maswali, niwacheni kwanza niende vizuri. Niende vizuri. Sharti la tatu, bado niko la kwanza. Bado nipo kwenye sharti la kwanza la kurithi. Mnanielewa? Linaitwa tahakuku mauti almuwarithi haqiqatan am hukma, ni kuthibitika kifo cha anayerithiwa, iwe kafa kwa hakika au kafa kwa hukumu. Hapo tumeelewana bwana? Ndio sharti namba moja. Sharti ya pili, tahakuku hayati alwarithi inda mauti almuwarith, ni kuthibitika uhai wa huyu anayerithi, alikuwepo hai wakati mrithiwa anakufa. Ithibiti uhai wa mrithi wakati anayerithiwa anakufa. Hapa mnanielewa vizuri? Yaani wewe unayenirithi mimi, ithibitike ulikuwepo hai wakati mimi nakufa. Ikiwa na wewe ulikufa kabla yangu mimi unayenirithi, fungu lako huna, umeshakimbia mirathi. Waliokufa kabla ya mrithiwa hawarithi. Nanielewa hivyo? Tunaye baba kwa mfano, tuko watoto watano, watoto watatu wamekufa, baba yuko hai, au sio? Tumebaki watoto wawili. Siku baba akifa, wale watoto watatu walotangulia kufa hawana mirathi, kwa sababu hawakuwa hai wakati mrithiwa anakufa. Tunafahamu hivyo? Tahakuku hayati alwarithi inda mauti almuwarithi. Hiyo sharti namba mbili. Sharti ya tatu ya kurithiana, sharti namba tatu, wujudu maalumati qismati atarika, ni kuwepo elimu ya ugawaji huu wa mirathi. Ni sharti mirathi igawanywe, ule ujuzi wa kusimamia uwe upo. Mkiona mnataka kuingia kwenye kugawa mirathi, lakini msimamizi wa elimu ya namna ya kugawa mirathi hayupo, atarikatu indaidhin takunu mawqufatan, ile mirathi yenu itaziwiwa kwanza, itasimamishwa. Sasa kama hakuna mjuzi na mnagawa, mtagawaje? Yaani ujuzi wa kugawa mirathi haupo, mnagawana vipi? Hapatokei dhulma hapa? Lazima kuwe na ilmun li kismati tarka, kuwe na ujuzi wa kugawa ilmu. Jamani, hizi ndio sharti, mnanielewa? Ziko ngapi? Ziko tatu. Ya kwanza ni kuthibiti kwamba anayerithiwa alikufa. Ya pili ni kuthibiti kwamba anayerithi alikuwepo hai wakati mrithiwa anakufa. Namba tatu ni kuwepo elimu ya mirathi. Haya, umeshatimiza sababu, pengine ni nikahi, pengine ni karaba, pengine ni wilaa, na masharti yapo tayari, au sio? Bado hatuendi kurithi mpaka zije nguzo. Kuna kitu kinaitwa arkanul irthi, nguzo za kurithi, nazo ni tatu. Mambo matatu matatu tu, sababu ni tatu, masharti matatu na nguzo tatu. Nguzo ya kwanza ya kurithi, muwarithu anaitwa nani? Nguzo ya pili ya kurithi, warithu anaitwa nani? Nguzo ya tatu ya kurithi, tarika. Ya kwanza ni nini? Muwarithu. Yani nguzo ya kwanza ya mirathi ni kuwepo mtu anarithiwa. Sasa kama hakuna anayerithiwa, kuna mirathi gani? Ili turithi, si inabidi awepo mtu anarithiwa, anaitwa muwarithu. Ndio nguzo ya kwanza. Ya pili, awepo mtu anaitwa warithu, mrithi. Kwa kuwa kuna anayerithiwa, basi wawepo na watu gani? Warithi. Ni nguzo. Na nguzo ya tatu, ujudu tarika, ni kuwepo hicho kinachorithiwa. Anaweza kuwepo mtu anayerithiwa, akawepo anayerithi, lakini cha kukirithi hakipo, mirathi yenyewe hamna, jambo litakuishia hapo, sio?
Lazima awepo muwarithu, awepo warithu na iwepo tarika. Tumeelewana hivyo? Haya, sababu zimepatikana, masharti yamepatikana, nguzo zimepatikana, kuna kitu kisiwepo kitatuzuia mirathi. Yaani yuko mtu sababu ya kuja kurithi kaipata, sio? Masharti yametimia, nguzo ziko sawa, lakini hapewi. Kuna vitu vinaitwa mawaniul irthi, emsemeni hivyo, viziwizi vya kurithi. Ni vile vitu vinavyomziwia mtu aliyekuwa anastahiki, alikuwa anastahiki kurithi, lakini vikiwepo hivyo marufuku kuja hapa. Kiziwizi cha kwanza kinaitwa alqatlu, ndo swali la yule bwana yule. Ukimuua mtu ili urithi mali yake, umeshajitoa kwenye mirathi, upewi. Alqatilu la yarithu tarikatil almaktuli, aliyeua harithi mali ya aliyemuua. Tunaelewana hivyo? Na hapa kuna aina mbili mpaka tatu. Kuna kuua kwa maksudi, katlu amdi, sio? Kuna shibha amdi, kuna kuua kwa bahati mbaya, kuna kuua kwa maksudi. Tunaelewana hivyo? Hapana shaka wala khilafu, aliyemuua mtu makusudi, ikithibitika kaua makusudi, harithi hata sentano, sheria imemtoa nje. Sababu anazo, lakini kwa sababu kafanya mauaji, amefanya kitendo kinachomzuia yeye kufanyaje? Yeye kurithi. Jibu lako lishapatikana kabisa. Kipo kitu hapa. Je, kaua kwa bahati mbaya? Ni mtu daktari. Sasa baba yake mzazi ameugua, imebidi aende akamtibu, anamtibu baba yake, au sio? Katika harakati za matibabu amemchoma sindano baba yake, anamtibu akafa. Amekufa pale kwenye shughuli za matibabu. Kimsingi haya matibabu ya huyu mtoto si ndo sababu ya kifo cha baba? Anarithi harithi huyu? Kauli kuna mbili. Kuna ulamai wamesema ikithibitika ni bahati mbaya atarithi, na ipo kauli inasema hapachungwi makusudi wala bahati mbaya, madhali yeye ndo sababu ya kifo cha huyo anayemrithi, hapewi kabisa. Kwa sababu tuhuma hii itaondoshwa na nani? Yaani wale warithi waliobaki, nani atawathibitishia kwamba pale palikuwa makusudi, pale palikuwa bahati mbaya? Atakayekuja thibitisha ule umakusudi na ubahati mbaya ni yupi? Ni nani? Mfano mwingine ni muwindaji, au sio? Kuna mtu swayade anawindawinda, amekwenda porini kule atafuta wanyama, mara kamuona swala kule anapita, amekoki bastola au mshale, sio? Anampiga swala, bismillahi Allahu akbar, kaachia mshale. Ule upande unakokwenda mshale huko amepita babake mzazi. Kabla ya mshale kuingia kwenye tumbo la swala, umeingia mshale kwenye tumbo la babake mzazi, ameanguka, amekufa. Baba amekufa kwa mshale wa mwanawe, lakini mwanawe alikuwa anafanyaje? Anawinda swala. Hapa kaua bahati mbaya maksudi. Alhamdulillah. Atakaye kuja kututhibitishia kwamba hapa bwana, hii bahati mbaya alikuwa anawindwa swala, nani? Nyote mmekaa kimya kwa sababu mmeshindwa kueleza atakayekuja kuthibitisha, sio? Kwa sababu hiyo ulamaa baadhi yao wametuambia aina yoyote ya kusababisha kifo ambacho kasababisha huyu mrithi kwa anayemrithi hatopewa mirathi. Hichi kiziwizi namba moja, mnanielewa? Kiziwizi cha pili cha mirathi, azina, ni uzinifu. Uzinifu ni kiziwizi cha mirathi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ayyuma mra'atin ayyuma rajulin ahala bimra'atin la tahillu lahu fawaladat minhu walada falwaladu waladu zina la yarithu wala yurathu. Mtume anasema mwanamme yoyote atakayekwenda kumuingilia mwanamke sio halali yake. Tunafahamu mwanamme yoyote akiruka mipaka akamuingilia mwanamke si halali yake, yule mwanamke akapata mimba akamzalia huyu mwanamume mtoto. Mtume anasema hivi, falwaladu waladu zina, huyu mtoto ni mtoto wa zina, la yarithu wala yurathu, huyu mtoto harithi wala harithiwi. Huyo mtoto na huyu baba yake hawarithiani. Nanielewa hivyo? Sasa kwani huyu mtoto harithi kabisa kabisa? La, mtoto wa zina harithi na anarithi. Tuelewana vizuri hapo? Mtoto wa zina harithi kisha anarithi. Mtoto wa zina harithi kumrithi huyu babake. Huyu baba alomzaa kwa zinaa, yeye na mwanawe hawarithiani kabisa, lakini mtoto huyu anaweza kumrithi mama yake. Upande wa mama yake anaweza kufanyaje? Akarithi. Kwa baba hakuna kurithiana. Tunaelewana anavyosema hivyo? Sababu nyingine ya kuzuia mirathi ni uzinifu. Mwanamke aloishi na mwanamume kwa uzinifu akafa mmoja wao, hawarithiani watu hawa, sio? Hawarithiani. Mwingine anasema bwana, mimi lakini nimeishi na huyu bwana toka tuko vijana mpaka leo kafa. Mlioana? Nimeishi naye kwa wema, kwa hisani kweli. Msinione hivi, nimekaa naye kwa hisani, ndio maana hakuniacha. Sawa, mmekaa kwa hisani, lakini hisani yenu ya uhuni. We mama, ulikaa na huyu bwana kwa hisani, hisani yake msingi wake ni uhuni. Kwa hiyo kwa sababu mlikaa kwa uhuni, hamtorithiana. Mwanamke hamrithi mwanamume walioishi kwa uzinifu, na mwanamke hamrithi mwanamke waliokaa kwa uzinifu. Wabitali na watoto watakaozaliwa kwenye huu uzinifu hawarithiani na baba yao. Hii ni sababu ya pili katika vizuizi vya kurithi. Mnanielewa? Kizuizi cha tatu, ikhtilafu din, ikhtilafu milla, ni kutofautiana imani. Muislamu na kafiri hawarithiani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yarithu lmuslimu kafira wala lkafiru muslima, Muislamu hamrithi kafiri na wala kafiri hamrithi nani? Muislamu. Kwa hiyo ikiwa umeishi na wanao, kuna mali nyingi baina yenu, mwisho mwisho huko karibu ya kufa ukaritadi, ukaamua kuwa Mkristo, sio? Ukishabadili dini ukifa, hawa watoto wako wote hakuna atakayekurithi, hata mwanao mmoja hakurithi, kwa sababu Muislamu hamrithi kafiri. Sio, mnanielewa hivyo? Mmoja kati ya watoto naye akaamua kukufuru, na pengine ndo tajiri wa ukoo. Watoto wengine unakuta kwenye ukoo kuna mtoto huyu mmoja ndo jicho la familia nzima, na hawa wanakuwa na mtihani hao. Hao kupendwa ni vigumu kuliko kuchukiwa. Ukiwa wewe umepewa uwezo ndio umetizamwa na familia nzima. Bega moja halibebi mizigo mingi. Bega moja mzigo wake ni huu mmoja. Sasa yule mtoto akisha ritadi akawa kafiri, naye harithiwi. Unanielewa? Harithiwi. Ni kiziwizi cha tatu. Cha kwanza nimekitaja ni kuua, cha pili ni uzinzi, na cha tatu ni kutofautiana imani. Nyinyi watu mmenielewa? Ili tufike kwenye meza ya mirathi, lazima haya yote niliyoyasema yazingatiwe. Zizingatiwe sababu, je, zipo? Naam. Yazingatiwe masharti, je, yapo? Naam. Zizingatiwe nguzo, je, zipo? Naam. Yazingatiwe yale yanozuiwa kurithi, hayapo? Naam. Karibuni, karibuni kwenye meza ya mirathi. Tutaendelea wiki ijayo kurithi, wallahu a'lam. Karibu.
Amefariki, ameacha watoto wawili wa kiume na ameacha mke
Ndio. Naam.
na ameacha mama mkwe, ameacha shilingi 26,000,000.
Ndio. Ndio.
Sasa mgao wake unakuwaje?
Kabla sijaendelea, kwa hisani yako mama mkwe mtoe. Kwa sababu mama mkwe harithi. Yaani ni mimi nina mke wangu, nina watoto wangu wawili na nina mama mkwe wangu, au sio? Ehe. Anayenirithi mimi hapa ni mke wangu na hawa watoto wangu. Mama mkwe wangu mimi hatuhusiani. Mama mkwe wangu mimi asubiri afe huyu mwanawe niliyemuoa. Atuelewane kidogo hapa. Mimi nimeoa nyumbani kwako, Umebadilisha swali.
Kabadilisha.
Huyu bwana amebadilisha gia angani. Ha, twende na gia ya sasa. Amekufa nani? Amekufa mke. Huyu mke kaacha watoto wawili wa kiume, amemwacha na mumewe, sio? Halafu na mama mkwe wake, si ndio upande wa swali la gia ya pili hii? Au nimekosea? Sawa sawa. Madhali kaacha mume na watoto wawili na mama mkwe wake, huyo mkwe atolewe. Mkwe harithi, anarithi huko upande wake. Tunaelewana hivyo? Huyu mke aliyekufa mama mkwe wake si mama wa mumewe, au sio? Huyu mwanamke mama mkwe wake ni mama wa mme wake, au nakosea kusema swali lako?
Hamjaelewana.
Amekufa mke, kaacha mama mkwe. Subiri bwana, subiri, gia yako inasumbua. Hii gia ya huko angani inatusumbua. Tuweke gia vizuri. Aliyekufa ni mume, ni mke? Sawa jamanini, amekufa mke, tunakwenda pamoja. Huyu mke kaacha watu gani? Ameacha mume, ameacha na watoto wawili na mama mkwe, au sio?
Acha make ndio.
Mbona mmeongea wengi? Tutaelewana vipi?
Mzazi wa mtu ndio
Ha, tulia basi, tulia kidogo. Amekufa mke, amemuacha mumewe na watoto wawili na mama yake mzazi, huyu mke, au sio? Sasa nilisikia habari ya mkwe hapa, iliingia vipi? Mimi nilisikia mkwe jamani, nyinyi hamjasikia mkwe? Maana yake hapa mkwe hayupo kabisa hapa. Na alhamdulillah hata angekuwepo hapewi kitu. Ile kuwa hayupo tumeshukuru, kwa sababu hata akiwepo hapewi kitu. Si tunashughulika na nini hapa? Tunashughulika na mume, tunashughulika na mama mzazi wa huyu mke alokufa na watoto wake wawili, au sio hivyo? Sawa. Wa kwanza kupewa mali hapa atakuwa ni mume. Kwanza ni nani? Ni mume. Na kwa sababu kuna watoto, huyu mume atapewa robo ya mali ya mkewe. Hizo milioni 26 zitagawanywa mafungu manne yaliyo sawa. Kila fungu moja hapo linaitwa robo. Unanielewa? Itachukuliwa robo moja apewe huyu mume, ndio mirathi yake. Tumeshamtoa mume, au sio? Tumebaki na watu wawili hapa, watoto wawili wa kiume na mama mzazi wa marehemu. Mama mzazi wa marehemu, kwa sababu kuna watoto wawili, atapata thuluth. Naambiwa in kana lahu walad fali ummihi thuluthu. Tumesoma sasa hivi hapa. Ukishatoa robo ya milioni 26, mali iliyobaki itachanganywa tena igawanywe mafungu matatu yaliyo sawa. Unanielewa hivyo? Hapa kwenye huo mgao kila fungu litaitwa thuluthu. 1/3 ya hiyo mali hapa. Tutachukua fungu hili tutampa mama mzazi wa marehemu. Unanielewa bwana? Mali iliyobaki watagawana watoto hawa wa kiume sawa kwa sawa, na urithi wako umekwishia hapo. Nimeshamaliza kugawa urithi hapo. Baba nimempa robo ya mali, mama kachukua theluthi ya mali baada ya kumtoa baba, sio? Halafu mali iliyobaki hakuna mrithi isipokuwa watoto, na kwa bahati nzuri watoto wawili wote jinsia yao hii jinsia moja, watagawana nusu kwa nusu. Intahat almas'ala, na urithi wako umekwisha hapo. Umenifahamu? Naam bwana.
Kuna swali la mtandaoni hapa, anasema ikiwa bibi amefariki
Bibi, ndio?
akawaacha wajukuu wawili, wa kike na wa kiume, je, anarithiwa vipi?
Sawa. Ndio. Huyu bibi wajukuu zake watarithi ikiwa mtoto wake ubibi hayupo. Madhali kaitwa bibi, ana mtu hapa alimzaa ndo akazaa hao wajukuu. Jamani, tunaelewana hivyo? Huyu bibi hata akaitwa bibi, si ana mwanawe kazaa hawa wajukuu. Hawa wajukuu watapata mirathi ikiwa huyu mwanawe katikati hapa hayupo, amekufa.
Sijui lugha hii tunaelewana? Bibi yangu mimi alimzaa baba yangu, au sio? Bibi yangu kamzaa baba yangu, na baba yangu si ndo kanizaa mimi? Aha. Sasa bibi kafa. Bibi kama kafa na baba yangu mimi kafa, ambaye ndio mwanawe bibi, hapa warithi ni hao wajukuu zake. Tunaelewana hivyo? Ikiwa baba yangu mimi na ndugu zake wako hai, hao wajukuu huko hawapati hata mia. Huyo mtu mtandaoni mjibu hivyo. Wale wajukuu habari yao imekwishia hapo. Wajukuu wanazibwa na wazazi. Wajukuu watarithi kama wazazi wa hawa wajukuu hawapo. Ikiwa wazazi wa hawa wajukuu wapo, wale wajukuu kule hawa wataambulia kahawa na soda wakati wa kikao hicho.
Hapa anasema mtoto wake amefariki tayari.
Yuko yeye na wajukuu. Watagaiwa wajukuu. Watagaiwaje ikiwa ni jinsia tofauti? Wale wajukuu sio? Na kwa maelezo yake ni kama hakuna mrithi mwingine. Amesema kafa kaacha wajukuu, au sio? Hatuwezi kuleta watu wengine, si tunamsikiza mwenyewe. Amekufa kaacha wajukuu tu, na wajukuu hawa jinsia yao ni tofauti. Qur'ani imeshatuambia yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayaini, watoto wa kiume watapata mara mbili ya mtoto wa kike. Kama ni jinsia moja, kaacha wajukuu wa kiume tu, watagawana sawa kwa sawa, au wanawake tu watagawana sawa kwa sawa. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Maswali mawili ya mwisho magharibi ndo hii. Wewe ushauliza, subiri kidogo. Karibu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mimi na swali, sisi tumezaliwa watano,
Ndio.
wa kiume watatu, wa kike wawili.
Ndio.
Baba yetu akafariki akawa ameacha mali.
Sawa.
Kuacha mali, zile mali hatukuzigawana, tukawa tunaziacha tunaziendeleza.
Ndio. Ndio.
Wale dada zetu wakafariki wakaacha watoto ambao wana baba zao huko.
Ndio.
Je, zile mali tunapotaka kuzigawa, wale dada zetu ambao hawapo mali zao tutawapa watoto wao au inakuwaje?
Kabla ya kukujibu ni kukutaarifu kuwa mmefanya makosa makubwa na mna dhambi kubwa mno. Nyinyi ni wakosefu, mmemkosea Mwenyezi Mungu kwa kufanya dhulma. Dhulma ipi? Mlichoambiwa kufanya baada ya kufa mtu na mali yake sio kuendeleza mali ya marehemu, ni kurithi. Mnanielewa? Kosa lenu ni kuchanganya milango miwili ya sheria kwenye jambo moja na kwa wakati mmoja. Kuna mlango wa kurithi na kuna mlango wa ushirika, unaitwa ashirka, partnership, sio? Inaruhusiwa watu kushirikiana kwenye mali, sawa? Lakini ushirika wenu ulitakiwa uanzishwe baada ya kila mwenye haki kugawiwa haki yake. Utangulie kwanza urithi, kila mtu kati yenu watano ajue haki yake ni ipi, halafu mseme hapa sasa tuchanganye tuendeleze hii mali, lakini kila mtu anajua haki yake ni ipi. Kabla ya kugawana, kila mtu kujua cha kwake, nyinyi mkaingia kwenye ushirika ambao hamjagawa mirathi yenu. Kosa lenu la kwanza ni hilo. Madhali dada zenu wamekufa hawajapata haki zao, kwa lugha ya kimungu mmewadhulumu. Wamekufa na dhulma kutoka kwenye mikononi kwenu. Nisamee lugha ya mimi, napenda lugha hizo ili tuelewane vizuri. Nina tabia Waislamu, mimi sipendi kuyapakapaka mafuta maneno. Yaani napenda tuambiane peupe, tupite katikati. Haya ni mambo ya Mola wetu, sio? Yani mimi ni vile vile kulil haqa walau kana mura. Ingekuwa habari za mengine tungeimbiana vingine. Nyinyi ni wakosefu kwa sababu hamkugawa mirathi mpaka wanaostahiki wamekufa. Baada ya kukuambia namna mlivyo wakosefu, sasa nakwenda kueleza na wale mtafanyaje sasa hivi, cha kufanya ni kipi? Ni kama ndivyo unavyoniuliza, au sio? Cha kufanya mgawe huu urithi, muugawane urithi huu kwa namna inavyotakiwa, kana kwamba hao dada zenu hawajafa, na kila mmoja wao apewe fungu lake. Unanielewa hivyo? Lile fungu la ndugu zenu waliokufa likishatoka, si wamekufa, wana warithi wao. Au ndugu zenu wana warithi wao, kama wana watoto, kama waliacha waume zao, au sio? Hao warithi wa dada zenu, hiyo mali ni ya kwao, watakwenda kugawana. Na nyie mliobaki hai mtabaki na mafungu yenu, mtaamua Kila mtu apakabaki na lake au muendeleze ushirika wenu. Umenielewa hivyo? Wallahu a'lamu. Swali la mwisho tuswali. Karibu baba. Naam. Wa alaikum salam.
Mimi shehe wangu bwana, swali langu nauliza hivi, nimezaliwa upande wa kikeni, manake mama yangu labda amezaliwa watu kama watano. Sasa katika waliozaliwa kule upande wao kuna mali, kama kuna mali sasa, yule mzazi wangu mimi amefariki na mwenye mali naye amefariki, baba yao, alafu wamebaki kama watu wanne. Je, muhusika alobaki mwenye mtoto maanake babake amefariki, je, hapo mali anapata
Swali lako linacho kitu kinaitwa idhtirab. Idhtirabu ni contradiction, sio? Ni kama swali linapigana pigana kikumbo. Kwanza neno lako la kwanza umesema mimi nimezaliwa kikeni, au sio? Do, nimezaliwa kikeni ndio vipi? Kwa sababu mtu ana kikeni na kuumeni. Kikeni umekusudia nini? Umekusudia nini? Una maana wazazi wenu, sio, walikuwepo wa kike na wa kiume, au sio? Alafu wewe ukazaliwa upande wa kikeni wa hao wazazi wenu. Jamani, sio kama hivi nimeelewa? Kwa sababu ukisema tu nimezaliwa kikeni hujaeleweka. Kikeni ndio wapi? Kikeni iwe hivi, umezaliwa kwa mama, kwa baba husiki. Mama ndo mwenye mali na ndo alokuzaa. Njoo, njoo, njoo hapa, njoo. Njoo hapa. Njoo hapa. Yafupishe maneno uniambie hivi, alikufa nani?
Alikufa baba mtu mwenye mali,
Nani wako wewe?
ami babu yangu,
Huyo alokufa ni babu yako. Wewe ulifiwa na babu yako na ndio mwenye mali. Wakati babu yako anakufa aliacha watu gani?
watoto,
Watoto tu ambao ndio wazee wako wewe.
mi upande wa mama,
Msiwe na wasiwasi, msiwe na wasiwasi kabisa. Huyu bwana alifiwa na babu, au sio?
Babu mzaa baba.
Babu alomzaa nani? Alomzaa mama yako. Kwa hiyo wewe una na wajomba zako ambao ni ndugu wa mama yako. Wakati babu yako anakufa, mama yako na hawa ndugu zake wako hai.
mimi mamangu naye amekufa.
Babu yako anakufa na mama yako alishakufa kabla ya kifo cha babu yako. Wakabaki kina nani?
Kaanza mama afu ndo kaja kupata baba.
Hapo tushakuelewa. Tunataka huyu mwenye mali babu wakati anakufa, nani yupo tumgaie mirathi?
Hapo mama sikazaa mtoto,
Baba kazaa mtoto, si ndio wewe mtoto?
yaani mama ndo amezaa mtoto,
Na ndo kazi yake mama kuzaa mtoto. Hapa duniani kazi ya mama moja tu, kuzaa watoto.
kaacha mtoto.
Lazima sikamzaa. Acha huo mzunguko mwanangu, acha mzunguko. Nataka nijue hivi, aliyekufa ni babu yako jamani, au sio?
Sasa
Huyu babu amezaa babu wa baba wa huyu bwana, tuko pamoja? Amezaa mama yake, au sio? Amekufa huyo babu. Wakati babu kafa, ameacha kina nani? Ndo swali langu.
wajomba zangu, wajomba,
Ameacha wajomba zako ambao ni wanawe. Unaniuliza nini sasa?
Sasa hapo katika mali sasa, mali za babu yangu mimi sasa.
Ndio za huyo babu yako. Ndio.
Je, yule mtoto naye anakuwepo katika mtoto alozaa upande wa mama yangu mimi?
Mtoto yupi? Nimeshamuelewa sasa hivi. Nimeshamuelewa huyu mtu. Nimemuelewa huyu mtu. Anasema hivi, maneno mafupi ni hivi, huyo babu yake kafa kaacha watoto wake na wajukuu zake, mmoja ndio huyo, au sio bwana? Nimekuelewa kwamba babu yako kafa na alikuwa na mali, ameacha watoto na wajukuu na mmoja ni wewe, au sivyo?
Sasa
Sasa ugawaji wa mali utakuwaje? Ndo swali lako hilo.
ndio hivyo hivyo.
Basi ndugu yangu, umenipeleka baharini, nchi kavu, mpaka mbinguni, umenishusha huko ardhini, imekuwaje? Jamanini, ikiwa amekufa babu, ameacha watoto wake na wajukuu, lugha rahisi tu, wajukuu hawarithi, wewe una kitu kule. Madhali babu kafa na wanaye wapo na wajukuu zake wapo, wajukuu watupishe waende nje, kwa sababu nyinyi hamna hata mia.
Ukiwemo wewe bwana hapa huna kitu. Warithi ni watoto wa marehemu. Wajukuu hawarithi kitu kama wazazi wao wapo. Mnanielewa hivyo? Madhali wajomba zako wewe wako hai, nyie wajukuu wote tokeni nje. Hawa watoto wa marehemu tutawatazama jinsia yao. Ikiwa ni watoto wa kiume watupu waliobaki, watagawana sawa kwa sawa. Ikiwa ni watoto wa kike tu wamebaki, watagawana sawa kwa sawa. Ikiwa ni jinsia mbili tofauti, lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini, mtoto wa kiume atapata mara mbili ya mtoto wa kike. Hapa umenielewa? Nishakurithisha na huna kitu, haya kakae kule. Allahumma faqihna fi din waftah alaina futuha al-arifin warzuqna ilma al-anbiya'i wal mursalin. Allahumma ij'alna min al-ulama'i al-amilin wal awliya'i as-salihin al-a'immati al-mahdiyyin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma واجعل الدولة الإسلامية فينا قائمة، واجعل أولادنا في بيوتنا علماء، ولا تسلط علينا بذنوبنا ظالما، وافعل فينا هكذا إلى يوم القيامة. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.